FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, wewe kuwa salama ni furaha kwangu na nakukaribisha kwa moyo mkunjufu kuweza kufuata taarifa zetu za habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Nitakuomba uweze kunitegea sikio na kunipa macho mwanzo hadi mwisho, nasema karibu. Tuanzie na huko Malela ambako shirika la raia ndani ya groupment ya Bashimukinji Kafulo imeomba kwa serikali na mashirika ya kiutu kufanya nguvu ili kusaidia raia wa Malela wanaosumbuliwa na mlipuko wa magonjwa ya kipindupindu ambao unaonekana kuwa watu zaidi ya 15 kwa muda wa wiki mbili pekee. Katika mazungumzo na TV yako, mwenyekiti wa shirika la raia Bwana Deste Senga amesema kuwa ukosefu wa dawa maeneo hayo na utumiaji wa maji machafu ni sababu kubwa inayopelekea madhara hayo. Mwishowe, Deste Senga ameomba kwa mashirika ya kiutu kwenda na msaada wa dawa ili kunusuru maisha ya watu wa Malela ambao kwa sasa wanahangaika kwa matibabu ya magonjwa ya kipindupindu.
Hali yenye iko hako saa hizi katika kijiji cha Malela haiko ya kuridhisha, juu kuko ugonjwa ambao inaitwa nani ya kipindupindu ya kolera yenye inatokea pale kuisha kufa zaidi ya watu 11 mu espace ya une semaine. Na Malela inapatikana mu groupement Bashimukindji, secteur ya Mutambala. Toka Malela kufika mu centre de santé ya Kandali ko 9 km. Sasa avec distance na hii ugonjwa ya nani ya kolera na Malela hakuna hata centre de santé, hakuna na poste de santé. Sasa ile situation vraiment pia inaleta inquiétude nani katikati ya communauté. Kwa tunalomba kama kuko opportunité ba viongozi na ba humanitaire batusaidie juu sino tutaendelea kuenregistrer manani maperte na maperte ya mamene ile espace juu ya kuona trajet, na hakuna médicament, hakuna espoir hata moya kupona kishagonjwa ugonjwa mwile maeneo. Kwa unaona ile ma mouvement hali inaanza tu ilia une semaine yenye juu ilianza ma wakati ya ma période ya male 25 août, wakati mouvement ya badéplacés kutoka katika maeneo ile ile ya nani ya groupement Bashimukindji, badéplacés ba kutoka Mabibogo, badéplacés wenyewe walitoka Mabivumu kufika pale Malela, kakuwa population kajigonfler yote pale, na maji yenyewe biko nakunywa pale iko ya mubaya sana, ni maji ya mtoni. Sasa bamwa banakunywa yulu, wengine wanakunywa chini, hakuna nani, hakuna maservices za hygiène, makwaru ya sema ile dawa, banakunywa tu mai mwile maconditions ndio yenyewe iko à la base ya ile mlipuko ya ile bugonjwa mbaya yenyewe inaua watu. Anena une semaine kisha kufa zaidi ya nani ya 19 nani 19 personnes. Ni situation yenye iko mpe ne inaleta inquiétude parmi communauté. Hiyo tuna uhakika d'abord ke tuko mu communauté. Cha kwanza ni ile tuko mu communauté, ile communauté ndo yenye iko akipatia nani statistique ya makaa yenye iko pale, période yenye mai iko naenda inakauka mu ile mamitoni yenye batu walikuwa na espérer kukunywa. Sasa inaleta shida sana katika ile maeneo. Kwa sasa hali iko tu ya vile tu, tuko ingine 5 cas ya watu wenye Kandali wagonjwa bali batuma Kandali. Sasa kufika Kandali nako ya mamédicaments déranger ndo shida sana. Sasa kusema mtoshe mtu Malela afike Kandali iko nani iko 9 km. Sasa toka Kandali fika Baraka, wakati mtu ashakuwa na ile ugonjwa wa kolera, unaona kama déjà ni problème kwa mwe 80% kupoteza ule mtu. Ndio maana tulikuwa naleta ile pour prévenir que guérir. Ma service zetu za ma Croix Rouge, ba humanitaire wenyewe wanaweza kutusikia partir ma média yenu, batusaidie, batufikie Malela, baangalie gisi situation ya communauté raia gisi kwa ishi mwile maeneo, na waza kama watatuletea jibu na ile mamoro itakuwa mpe iko inaisha par rapport ya kuishi mwile hali, sino tuko na inquiétude sana. Na kitu ingine yenye nakumbusha ndugu mtangazaji, presque mu mavillage yote ya groupement Bashimukindji muhima saison sèche, wakati mamvula zinyeshe, batu wa mingi tunakuwa tunaespérer kukunywa mai ya mitoni. Ukiangalia presque mu mavillage yote groupement Bashimukindji hakuna mai ya mzuri. So ufika Makafulo, ufike kule Bibogobogo, ufike Alongwa, ufike nani Kalele, ufike Kalinga, ufike pale Asanu, utakuta ni hali tu ya mai ya mamitoni ndio yenyewe batu tuko na kunywa, na maima wakati hivi shida sana. Ndio tulikuwa napenda maservice ya nani ya Croix Rouge, ba humanitaire wenyewe bana intervenir nani madomaine ya santé, baangalie gisi gani ya kufanya matournoi ya kuprévenir ile nani ile flambée ya mabugonjwa Yenyewe inakuya inarepuka sana, surtout mwile kwe ya Malela kwenye kuko kiko mbali sana na nani na centre de santé ya Kandali na biko mbali sana na centre hospitaliere ya Baraka.
Kwengineko ni kwamba shirika la wamiliki wa duka za dawa katika tarafa Fizi na mji wa Baraka kupitia kiongozi wake Ulonja Nondo Mambafari ameomba kwa viongozi wa Zalendo kutokuwa nalipisha dawa za wanamemba wao kwenye vizuizi. Akizungumza nasi, kiongozi huyo wa Iprofafia amesema kwa sasa wanamemba wao wanakuwa wakitumika katika hali ngumu, hasa pindi wanapotoka kurangua dawa. Ulonja Nondo Mambafari anaeleza fuatao kwenye TV yako.
Mofisi yetu tunatembea ya kutosha kwa hizi siku. Tulishukuru kwanza kwa wami wetu wa asili bale ba chefs coutumiers ile kuleta ile maproposition ya kusema kukue système ya majetons au maménages kwa natia kama itakuwa ni 1000 francs ku mwezi, ile itasaidia na batoto yetu bazalendo waangalie venye watapunguza ile mabarrières ziko za mingi sana mwa hizi njia. Unatoka hapa unaenda Maimoto ndio mwisho wa Kilembwe, unatoka hapa unaenda Nyange, uenda Makobola, wa raia wanateswa sana. Nikashukuru kisha wa chefs coutumiers kusema vile baadhi wa généraux wetu wazalendo, ni namshukuru kwa kupita Général Amuri Yakutumba, tuliona kabisa mabarrières zake mwele terrain zinatoka toka, mais bale bengine vraiment mabarrières ziko bale na raia inateseka sana. Ujumbe nilikuwa napatia wale wakubwa wetu wa généraux wenye wa wazalendo wenye wayaondoa ile vizuizi, waheshimu kwanza ile sauti ya wa chef coutumier. Njuu chef coutumier ni mtu mwenye nchi yake, mwenye udongo wake. Bila lileta ile système ilikuwa système ya mzuri ya kusaidia sisi raia, kwa sababu tunatesekana sana. Unaenda kuta mtu iko raia wa chini, kwa kutoka pa kwenda Uvira, kwa kutoka pa kwenda Maimoto, kwa kutoka pa kwenda Nyange, anaenda natesekana kila kwa anafika barrière 1000 francs, barrière 1000 francs, kama barrière 200 anapashwa lipa 200,000, kama barrière 20 ambaye lipa 20,000 francs congolais, inashinda tena transport yenye yeye anatembeaka nayo. Tungiwasi sana s'il vous plaît, baheshimu ile système ya wa chef coutumier wetu, wale wabwami wetu walileta mawazo ya kulipa. Kama ukitoka unaenda Mikilembwe, ulishauza jeton mu niveau ya Baraka au mu niveau ya Fizi, ile jeton ikufikishe mpaka Kilembwe, ikufikishe mpaka Nyange, ikufikishe mpaka Makobola. Na bana instaurer système ile ya maménages, batu wanaweza kuwa nalipa hata 1000 francs ku mwezi, itasaidia watoto kwa sababu nao wanafanya kazi kubwa sana ya kusaidia kwa ajili ya nchi yetu.
Mwishowe amewataka wazalendo kuzingatia mapatano ya kimataifa kati ya wauza dawa na serikali.
Sisi wauzisha madawa tunatesekana kwanza, kila mari wanafika abajue kama tuko na ile maconvention internationale, tuko ile madroit internationaux zetu zenye tunatumikaka sisi waganga na waaskari au na wazalendo. Wakati wanaona dawa inapita, inabidi tu waulize ile dawa kama iko na facture, bakisha exhiber le facture, baache dawa ipite bila kulipisha hata difra, kwa sababu na sisi tunakuwa ba victime ya kila mara. Wa askari wazalendo wanatulomba madawa, tunawasaidia madawa mwele fasu ya vile kusema tuko na maconvention internationale zetu, zile madroit internationaux zetu sisi waganga na wa askari au wazalendo kwa leo watoto yetu.
Na huko Lulenge ni kwamba mkuu wa sekta Lulenge amesema kupongeza kwa hatua aliyoichukua administrator wa tarafa la Fizi Bwana Sami Kalonji Badibanga ya kuwa anatembelea sekta mbalimbali za tarafa yake huku akishindikizwa na wakuu wa sekta hizo nne. Akiwa kwenye mahojiano na vyombo vya habari, mkuu wa sekta Lulenge Zawadi ya Bandelo Abambe amesema kupongeza hatua hiyo ambayo italeta amani, maendeleo na ushirikiano.
Ninaendelea pia kupongeza wenzangu wa chef de secteur wote watatu, ikiwemo sekta ya Tanganyika, sekta ya Mutambala na sekta ya Nganja, na kuwasihi ya kwamba tuendelee na upendo huu. Wakati mheshimiwa administrateur ametembelea sekta fulani, kama ilivyo kawaida yake kuwa anaambatanisha watu, sisi wote tunaendelea sababu ya kuleta amani na kuonesha nini tunaweza kufanya katika tarafa letu. Tarafa la Fizi linaomba umoja, tarafa la Fizi linaomba amani, tarafa la Fizi linaomba kushikamana, ndiyo maana tunaweza kuliendeleza. Hiyo ni jambo moja kubwa. Tangu mimi kuwa chef de secteur, hata mbele sikuwahi kuona kitendo kama na hiki, wa chef de secteur wote wa tarafa la Fizi kutembelea sekta ya Lulenge, na hiyo miaka ninayo sikuwahi kuona hilo jambo. Yana maana ni jambo la kumpongeza mheshimiwa administrateur na kupongeza délégation mzima ambayo ilimsindikiza, ikiwemo wenzangu wa chef de secteur watatu, ikiwemo président wa jeunesse ya tarafa la Fizi, ikiwemo administrateur makamu mwenye kuhusika na administration ATA Rajab, naye ninampongeza sana, na kundi lingine lote, sababu amesindikizwa na ile forte délégation.
kutoka masekta tofauti. Ninamshukuru sana na Mungu awape nguvu, na hiyo mawazo isingelishia tu msekta ya Lulenge, tuendeleze msekta zingine sababu ya kuonesha umoja wetu katika tarafa nzima la Fizi.
Na tukamilishe taarifa zetu za habari na uko Baraka ambako kirengo cha mazingira mjini Baraka kinawataka wananchi kununua document kabla ya kukata mti. Wito huo umetolewa wakati huu ambao miti inakatwa kiolela ili kuunguza matofali. Akiwa mbele ya vipaza sauti vya redio yako, Bwana Katembo Mulanda wa Dile, mkuu wa tawi husika na msitu kwenye kitengo cha mazingira na maendeleo endelevu mjini Baraka, ameonyesha sheria inavyosema kuhusu harakati za kukata miti.
Sisi kama vile serikali haturuhusu mtu akate mti kiolela bila kuomba ruhusa kwenye environnement juu ya kukata ule mti ambao hanao shida. Akishaona huu mti mimi nitaukata, anakuja kwenye ofisi anaomba, na tukienda kuona tunampa ruhusa. Ruhusa hiyo inalipwa kipesa, ni nomenclature yenyewe, ile karatasi ya serikali ndio inasema mtu akitaka kukata mti analipa $50, anapewa permis de coupe, anaenda kukata mti. Mti wowote serikali inasema mti, na akisema mti ni mdogo ni mkubwa, ni mti tu. Sasa sisi wenyewe ndo tunaona kwamba huu mti hii mitano au hii sita utaweza kuichukulia nane, lakini ukiwa mkubwa hapo hapo tu tunakuomba tu hizo hizo.
Kwa kumalizia, mwanamazingira huyu amewashauri wananchi kutekeleza sera ya kata mti panda mti.
Wananchi, msimalize miti kusudi mti ndo unachunga uhai wetu. Mti unatoa hewa nzuri ya sisi kupumua, na ile ambayo sisi tunapumua tunawarudishia ile gazi, wao ndo chakula chao. Donc mti na mtu ni rafiki. Mti ukitoka mahali ambapo ulikuwa au ulikuwa kwako la umeukata umetoka, utaangalia utofauti wenyewe wakati mtu ulikuwa na wakati mtu umeshatoka, utaona utakuwa uko tofauti. Wakati mtu umeshatoka, kifukutu kimekuwa tele, hauna tena amani, hata pahali pa kupumzikia hautapata juu ulikata mti. Na ndio maana serikali inasema kata mti, panda mti. Hiyo kukosa kupanda mti inalingana sasa na serikali yenyewe. Serikali yenyewe kama kusudi hata wale wa Fonds Forestier national inapaswa wapate kitu, ile kitu ndio kitatuma wao wanafanya pépinière na vile vitu ni na mle ndani ma transport na vitu vingi, kisha wanaenda wanagabulia watu. Lakini kulingana pengine na ukosefu wa nguvu unatuma miti isipandwe, na ndio maana unasikia sisi watu wa forêt tuko tunaambia mtu awe anapanda mti kwake.
Mpenzi mtazamaji, bila shaka ni hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa ambao ulitutegea sikio mwanzo hadi mwisho na kutupa muda wako. Tunakupongeza sana, ila tunakuomba usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati na kwa muda sahihi. Hii ni Fizi News 24 inakujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bye bye.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.